Tunakubaliana kabisa na maamuzi ya kuchunguza upya mikataba yote ambayo inahusiana na madini, inahusiana na mali asili na gesi na nini, na kwamba juhudi hizo si tu kwamba zimechelewa kwa wananchi wa Geita, tunaona kama zimekuja kwa muda ambao, kwa sababu mgodi ule bado unakadiriwa kuna miaka 10 mbele. Kwa tunaamini ni juhudi bora. Lakini nafasi ya bunge katika kupitia upya mikataba hii nadhani ndio kimekuwa kilio cha wabunge walio wengi wa chama tawala na chama cha upinzani. Na uliona wakati wa mjadala ule kwamba kwa nini asingeanza na mikataba, lakini nadhani amepata sababu ya kwenda kwenye mikataba baada ya kuona kuna kasoro. Sasa tuna mwanga angalau wa kujua, na sisi kama wabunge tunataka kuisaidia serikali yetu, lakini tunataka kuisaidia nchi pia, kwa sababu madini yanaisha ya zaliani, ili kizazi kitakachokuja kione kwamba palikuwa na wawakilishi ambao walijaribu kutumia maliasili tulionayo kuleta maendeleo.
Kitazama namna jambo hili lilivyokuwa linakwenda, Mheshimiwa Rais alikuwa anatupeleka mahala hapa sasa kwamba tunayo mapungufu makubwa kwenye sheria zetu za madini na gesi, na hasa hii ya madini imekuwa ikipigiwa kelele muda mrefu sana. Kwa hivyo ni wakati mwafaka wa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na sisi kama bunge, na naona Mheshimiwa Spika alikuwepo huko. Kwa hivyo sisi kama bunge tuko tayari kuunga mkono, kwa sababu ukitazama ni kweli kwamba kila Mtanzania leo aliyetazama na toka ile ripoti ya kwanza inaonyesha wazi kabisa kwamba liko tatizo kubwa. Tunajiona sisi ni maskini, kumbe hatuna umaskini huo. Yeah.